Si got money, si got money. Sasa hata tu vitu dogo kama vitu tudogo tudogo kama food ni kitu ya kupigia mwanaume akishughulika na mambo ya future life kwa familia akini.
Si mnasikia venye anaongea? Si mnasikia venye anaongea?
Sasa vitu kama tuseme ni that bob ya box. Sasa kulikuwa na Indomie spaghetti.
Guys, wacheni niwaambie ukweli. Unaona hata kama si venye mimi niko mkali. Unaona hizo pesa zenye nilichangiwa singekuwa hata na shilingi hivi. Beba angezinyonya zote huyu. Mi nawaambia ukweli. Angezinyonya zote ni venye mi ni mkali na niko focused. At some point hadi namuuliza, babe, kwani unataka kunijenga ama unataka kunibomoa? Nilikuuliza hivyo ama sikukuuliza hivyo juzi? Ananiambia eti mimi nitoe 7000, yeye atoe 3000, sijui eti anunue nini. Mimi nimpe 7000, yeye atoe 3K. Guys, hebu angalieni tu hiyo maneno.
Acha niwaambie guys, mimi I'm the man of this family, I'm the headache.
And then
Sawa. Sasa saizi mimi nafikiria mambo ya future.
anataka kunibomoa guys, I swear, na nawaambia ukweli, mkae mkijuanga.
Mimi na future na future na nafanya maisha ya tendo na nini ya future living guys. Sasa
Future, you focus on your future, you don't focus on mine.
si our future, kwani tuko wapi?
He's focusing on his future, guys.
Kwani tuko wapi? Unaona sasa ameanza kugeuza story. Anasema mi my future not our future.
Ni ukweli, si wewe mwenyewe umesema una focus on your future.
Kwani nikijenga sasa tutakaa kwa hiyo nyumba peke yetu, tutakaa peke yetu.
Sasa mimi be pesa yenye nichangiwa nikupatie uende ujenge nayo nyumba. That is what you Hey, hadi unaniambia eti hiyo pesa ni ya kujenga nyumba usijaribu kutumia.
Mimi kwani nimekuitisha pesa yako tujenge nyumba? Guy, mimi nilikwambia guy huyu ameanza kuniekelea vitu zake.
Uliniambia babe.
Mimi sikumwambia hivyo, nilikuwa namwambia tusaidiane tununue kale nikakuwekelea maji iache kumwangika kwa tiles.
Hey.
Hiyo. Na sasa anaanza kusema mimi nilimuitisha pesa, mimi sijai kuitisha pesa hata ya simiti. Hata moja hivi sijai kuitisha hata singo kitu. Guys, mimi sijawahi muitisha kitu ya kujenga nyumba. Hiyo ni vitu tu za nyumba nilimwambia ajukumike, hata vitu kaa boga surely.
Mimi guys, saa ingine wacheni niwaambie, saa ingine ni vizuri nikuje niongelelee hapa ndio asikie hiyo aibu, at least ajaribu kufanya kitu as a man. Sio ati kila wakati guys mi nanyamazia maneno na nikimwambia asikii. At least nikuje niongee hapa asikie hiyo aibu ndio ajaribu kuchange.
Guys, iskeni niwaambie guys, a man is responsible for a future wedded wife. Mimi mwenyewe natengeneza, hatuwezi kaa Nairobi hivyo maisha yote. I need to have hata kakuku nyumbani. Tukienda ushago hata anaweza pata kakuku anaweza look for.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Uogangi, mbona unanuka hivyo?
Yako iko na typically dirty. Iko na hadi vitu nyeusi kwa shingo.
Si ilikuwa tu hivyo. It's not like
Huyu alikuwa anaosha jana akakataa kuosha. Mwanadada mvivu. Nilimwambia oshe hata shati za shule ya kuosha.
Wewe unajua zile vitu zenye nimefanya kwa hii nyumba jana. Wewe kazi yako ni kuenda tu kukaa hivi.
Kuna
Kukaa tu hivi chini.
mimi naenda kuabudu Mungu tuhamie one bedroom. Wewe uko tu hapa uwezi nini?
Guys, alisema ameenda church. Hakuenda church huyu. Huyu.
Nilienda kwani wewe ndio unajuanga watu wanaenda wapi?
Hakuenda church huyu. Alienda shughuli zake. Niseme kwenye ulikuwa? Niseme.
Si useme kwani nilikuwa wapi?
Niseme.
Si nilikuwa church.
Hey.
Nilikuwa church. Huyu mwanadada, acha niwaambie ukweli, wacha ni
Hakuna. Unajua babe, unajua watu wa social media wakujui venye mimi nakujua. Mimi ndo nakujua na najua uko kwa church.
na do akufua na alishinda kwa nyumba.
So
Kasi ni kutoka na kuenda. Alikuwa anaenda sina shati mbili na nilimwambia vue tu shati mbili na apanguse viatu. Mwanadada, unafaa kuwa na majukumu ya tendo ya familia.
Si, mimi ni, unajua naweza kuongea vibaya.
Hata shati mbili. Hata shati mbili.
Unajua naweza kuongea vibaya. I swear, nyamaza tu, nyamaza tu babe.
Hata shati. Hata shati mbili.
Kwa sababu mtu mwenye anataka bibi yake akuwe na ngojeni guys niwaambie mnisikize.
Ati hata heri ya Anita.
Girls, nisikizeni tu. Mtu mwenye anataka bibi yake akuwe, ngoja niongee.
Heri ya Anita.
Ngoja niongee.
Heri ya Anita.
Guys, Mtu mwenye anataka bibi yake akuwe responsible na kazi za nyumba.
Hadi sijaosha mdomo na hujaniambia nioshe mdomo babe.
Kwani wewe ni mtoto unafaa kukuambia? Sasa wewe ni mtu mkubwa, si unajua unafaa kusugua meno hivi.
Unaniambia. Responsible woman anaambianga mwanamume wake aoshe mdomo, si ndio? Usi responsible woman.
Nyamaza kwanza, ananikata juu anajua nataka kusema nini guys. Haezi kubali niongee.
Shati mbili haezi osha.
Haezi kubali niongee guys, juu anajua nataka kusema nini.
Shati mbili. Si unaona shati tu mbili, haezi hata kukomoa hivi. Hata kama hakukuwa na maji, hata kama hakukuwa na maji, maji ya shati mbili inaweza kosa.
Huyu guys, acha niwaambie ukweli, huyu mtu ako hayuko responsible.
Mi niko
Guys, hayuko responsible. Mwanaume hayuko responsible na mtreat hivyo hivyo. Mtu hataki kukupea food, hataki nini, akae hivyo.
ho. Hey guys, oneni huyu.
Hey, jana uliniacha just because time yako ya kukula ikifika babe.
Ona sasa huyu.
Sapa ndio unaweza buy chakula. Mimi juu nashinda hapa peke yangu, huwezi nibaia.
Acheni niwaonyeshe.
Unaanza kuniambia ati kula Indomie, kula sijui nini.
Acheni niwaonyeshe venye captivity.
Guys, hata at some point hata
Oneni, oneni guys, hiyo ni nini imejaa hapo? Hiyo sio chakula. Anashinda kusema hakuna food. Hiyo sio pancake anaweza pika. Hiyo sio unga, unga iko wapi? Unga si cake ndo hizo. Food balanced diet.
ati keki ndo hizo.
Hii sio kiberiti. Acheni, unga sio hii. Guys, sasa shilingi 20.
Unga inapikwa ugali mtu anakula peke yake. Ugali mtu si anakulanga na mboga. Eh? Ugali mtu anakula na maji.
Surely.
Mi sitaki tu kuongea. Mi sitaki tu kuongea. Usifanye tu nianze kuongea hapa. Unajua venye jana nikikwambia uniachie food venye uliongea. Ukienda ukina nani uliongea. Ukienda ukina nani uliongea. Ukienda ukina nani uliongea. Ukienda ukina nani.
Kweli. Mwanadada hajosha nguo.
Haina shida, mimi hata mi siwezi kuwa responsible kwa mwanaume hayuko responsible. Pia wewe pambana na hali yako.
Unasikia venye anasema? Tunaenda Mombasa.
Sijui unakuanga na ubinafsi Mkamba, you are so selfish. Everything unatakanga everything ikuwe surrounded, ikuwe around you.
Acha niwaonyeshe.
Ikuwe tu ni wewe. Unakuanga very selfish, hata nikwambie ukweli. You never think about other people.
Acha niwaonyeshe.
It's all about you.
Mnasema mi ni stingy man. Mi ni stingy man kweli?
You are very stingy. You are very stingy. Truth be told, you are very stingy. Mi ndo naishi na kwa nyumba, kuna mtu mwenye anaweza jua. Watu huko nje hawawezi jua, atajua aje?
Mi wacheni niwaambie guys, mimi sio stingy. Mimi nawachanga pesa kwa hii nyumba.
Nionyeshe pesa yenye uliniachia jana.
Hey.
Nionyeshe.
Nawachanga pesa. Na sasa hata kitu ingine, bebe hawezi kosa doza kubuy hata siku ya 20. He, siku ya 20 surely.
Guys, unaona kila siku anytime ukiuliza Mkamba about food, sukuma managu, sukuma managu. Sisemi sukuma na managu ni mbaya. Sijasema sukuma na managu ni mbaya guys. But anytime unauliza baby hivi chakula, sukuma managu, sukuma managu.
Guys, baby ni yule mtu anatakanga tukule kwa hoteli kila time. Mimi namwambia kila siku ingine ulisema.
Guy, guy, unadanganya wewe guy, babe, aki unadanganya babe.
Ile siku ingine ulisema. Ile siku ingine si ulikuwa unasema hataki kupika.
Unajua hiyo siku babe, unajua hiyo siku wewe ndo uliniambia aki babe, acha kudanganya. Wewe ndo uliniambia sasa ni late. Tulikuwa guys, tulikuwa tumetoka ku watch ball. Babe akaniambia sasa ni late, tuende tu tukule chipo. Mimi kwani ningekata mtu akiniambia tuende tukule chipo hata kama ni wewe utakata?
Unaona? Anatakanga tuende tukule kwa hoteli.
He, ati anasema sasa amenigeuzia ati mimi ndo natakanga tuende tukule kwa hoteli. Wewe babe. Hey.
Sasa story ya food surely ni kitu ya kukosanisha watu.
Unajaribu kutaka hiyo babe, hiyo nitaishi kukuambia.
Alafu yeye si ako na do. Kwani hawezi buy hata kitu boga?
Unajua mi huwa na buy babe.
Si ndio? Hata mimi si huwa na buy.
But siwezi nunua kila siku guys, siwezi nunuanga kila siku, kila siku, kila siku, kila siku.
Hata mi huwa na buy.
Babe yeye pesa yake haizi taka kuguza when it comes to food. Mi siwezi nunuanga daily. Unajua wewe ndio umeanza hii story, mi sikuwa nataka hii story.
Lakini bebe mi nabaia mtoto wako viatu.
Wewe
Sizo ni viatu nimebuy.
Hizo ni mwanaume anafanyanga vitu kubwa kubwa, vitu kubwa kubwa, si vitu dogo dogo. Vitu dogo dogo mwanadada anaweza jukumika, si ndio? Mimi nabaia mtoto, leta hizo viatu, lete viatu, lete viatu, vitu kubwa kubwa, lete za mtoto.
Babe, acha. Babe, acha.
Sasa si unaona? Si unaona guys, anakataa nikionyesha. Mimi sifanyangi vitu dogo dogo. Mimi nafanya vitu kubwa kubwa. Mimi nilibuy viatu za mtoto, ndio zile pale mpya. Sasa mimi nafanya vitu kubwa kubwa. Tu vitu tudogo tudogo ndio mwanamke anafanya kwa nyumba.
Guys, guys, mimi point yangu ilikuwa, my point was, if you want your wife to be responsible, to be a responsible woman when it comes to bed, when it comes to house chores, kuwa pia responsible as a man. That is what I'm talking about, guys. Hiyo ndio kitu natry kusema. Kuwa responsible as a man if you want. Mi siwezi jifanya hapa responsible na mwanaume wangu hayuko responsible. Truth be told, guys, hata nyinyi mnajua. Nyinyi madem mnajua.
Ninawaambia guys, acheni niwaambie.
Kila mtu aplay role yake basi. If you are a man, play your role as a man and let me play my role as a woman.
Aya, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee.
Let me play my role as a woman. That is what I'm saying.
Wacha niongee, wacha niongee. Mwanamke anaongea mbele ya mwanaume, ache. Guys, ndio hizi viatu.
Guys, ndo hizi hizo viatu.
I bought this for his children. Ndio hizi guys. I bought this.
No, for her son. Children's ndio kusema nini?
Ndio hizi. His children. Nikabuy hizi. Aya, mbeli bottom iko wapi? Leta suruali ndefu yenye nilibuy.
Gani?
Ile mboli bottom.
Hii yenye ulikuwa hata umekataa kulipa unasema huwezi lipa.
Aya, mi guys, mimi I deal with big things for house chores.
Hey. Babe.
Yeye hata mboka ya 20 anaanza kucomplainia hapa na yeye ako na do.
Guys, it's just simple, guys.
Oh.
If I buy today, buy tomorrow. But it just wants me to buy every single day, guys. On a serious note. On a serious note. Mimi ni venye babe, asijui nani anaweza kuongelesha uelewe. Sijui nani anaweza kuambia usikie. Mi sijui guys, ni nani anaweza muongelesha anielewe?
Mimi sasa guys, surely. Sasa mimi nitabuy nini? Sasa hata vitu dogo dogo, vitu za house chores mwanadada anafaa kujukumika. Si got money. Si got money. Sasa hata tu vitu dogo kama vitu tudogo tudogo kama food ni kitu ya kupigia mwanaume akishughulika na mambo ya future life kwa familia akini.
Si mnasikia venye anaongea? Si mnasikia venye anaongea?
Sasa vitu kama tuseme ni that bob ya bob. Sasa kulikuwa na Indomie, spaghetti.
Guys, wacheni niwaambie ukweli. Unaona hata kama si venye mimi niko mkali. Unaona hizo pesa zenye nilichangiwa singekuwa hata na shilingi hivi. Babe angezinyonya zote huyu. Mi nawaambia ukweli. Angezinyonya zote ni venye mi ni mkali na niko like niko focused. At some point hadi namuuliza, babe, kwani unataka kunijenga ama unataka kunibomoa? Nilikuuliza hivyo ama sikukuuliza hivyo juzi? Ananiambia eti mimi nitoe 7000, yeye atoe 3000, sijui eti anunue nini. Mimi nimpe 7000, yeye atoe 3K. Guys, ebu angalieni tu hiyo maneno.
Acha niwaambie guys, acha niwaambie guys, mimi I'm the man of this family, I'm the headache.
And then
Sawa. Sasa saizi mimi nafikiria mambo ya future.
anataka kunibomoa guys, I swear na nawaambia ukweli, mkae mkijuanga.
Mimi na future na future na nafanya maisha ya tendo na nini ya future living guys.
Future, you focus on your future, you don't focus on mine.
Si our future, kwani tuko wapi?
He's focusing on his future, guys.
Kwani tuko wapi? Unaona sasa ameanza kugeuza story. Anasema my future not our future.
Ah, ah, ni ukweli, si wewe mwenyewe umesema una focus on your future.
Kwani nikijenga sasa tutakaa kwa hiyo nyumba peke yetu, tutakaa peke yetu.
Sasa mimi babe, pesa yenye nichangiwa nikupatie uende ujenge nayo nyumba.
Ah, ah, mimi kwani nimekuitisha pesa yako tujenge nyumba?
That is what you Hey, hadi unaniambia eti hiyo pesa ni ya kujenga nyumba usijaribu kutumia.
Guy, mimi nilikwambia.
Uliniambia babe.
Guy huyu ameanza kuniekelea vitu zake. Mimi sikumwambia hivyo, nilikuwa namwambia tusaidiane tununue kale nikakuwekelea maji iache kumwangika kwa tiles.
Hey.
Hiyo. Na sasa anaanza kusema mimi nilimuitisha pesa, mimi sijai kuitisha pesa hata ya simiti. Hata moja hivi sijai kuitisha hata single kitu. Guys, mimi sijawahi muitisha kitu ya kujenga nyumba. Hiyo ni vitu tu za nyumba nilimwambia ajukumike, hata vitu kaa boga surely.
Mimi guys, saa ingine wacheni niwaambie, saa ingine ni vizuri nikuje niongelelee hapa ndio asikie hiyo aibu, at least ajaribu kufanya kitu as a man. Sio ati kila wakati guys mi nanyamazia maneno na nikimwambia asikii. At least nikuje niongee hapa asikie hiyo aibu ndio ajaribu kuchange.
Guys, iskeni niwaambie guys, a man is responsible for a future wedded wife. Mimi mwenyewe natengeneza, hatuwezi kaa Nairobi hivyo maisha yote. I need to have hata kakuku nyumbani. Tukienda ushago hata anaweza pata kakuku anaweza look for. Sasa yeye anatakanga tu vitu zote Nairobi, vitu zote chakula, vitu zote tukule tu, tukule tu, kwani hatuna kesho?
Kwani hatufai kukula?
Hatuna kesho.
So kwa hii nyumba
Sasa hata ukikula managu kwani shida ni gani?
kila siku managu.
Kwani leo nilikwambia utengeneze balance diet huku.
Na hata hiyo managu unanunuanga tu time yenye unakula.
Unataka tu vitu yote huku ni chakula ma nini nini.
Sikiza. Sikiza babe. Na hiyo managu unanunuanga tu time yenye wewe unataka kukula. Mimi kama ni mimi nakula, hauwezi nipigia simu kama uko kwa hii nyumba, huwezi nipigia simu niambie utakula aje, utafanya aje.
Sijana baby, nilikupigia simu nikakuuliza umepika nini? Wewe ukaniambia hujapika.
After umeniambia lunch kula Indomie, kwa hiyo nyumba kuna Indomie, kula Indomie, hakuna pesa yenye nakuachia.
Si kuna Indomie, kwani huwezi chemsha Indomie ukule?
Na sio Indomie, hiyo Indomie si ndo nilikula.
Mi hata mi nachemshanga hata wana.
Hiyo Indomie si ndo nilikula.
Na sasa ni nini? Kwani kukula Indomie ni mbaya?
Unajua point yangu ni guys, amesema alinipigia kuniuliza nimekula nini. Utapigiaje mtu muulize amepika nini na hakuna kitu yenye ulimwachia? That is my point guys. Wacha kutujaribu kutwist.
Guys, wacheni niwaambie guys, msaidiane kusolve issue. Mi si mbaya na pia yeye maybe in some point si mbaya, lakini tuna need ku come up with a one thing. Nikimwambia babe tufanye hii kitu pamoja, she doesn't want, she doesn't concentrate.
Kama gani? Kama gani? Niambie tu.
Sasa surely babe, vitu za nyumbani sasa kutengeneza mahali tutaenda after Nairobi. Is it that bad as a man?
It is not bad.
Na sasa ni nini unatakanga saa hizi tushindie kitu moja ya?
It is not bad. It is not bad, but we don't have to use my money to build your house.
No. Is it your money, yo? Is it our money?
Yeah, hey!
It's not your money.
Na guys, na yeye alininyima yake, aliambiwa nipe 10K akaninyima. Sasa yangu ni our money. Mmejionea, mmejionea guys, mmejionea, mmejionea guys, mmejionea.
Unaona venye unaona venye anasema, unaona venye anasema tunakosana. Mimi sikutaka pesa ya mimi nilimwambia hata mimi sitakange ati anipe nini. Namwambianga tufanye kitu fulani, but mi hata simuitishe do yake yote hivi ya kufanya mambo development. Yeye mambo yake ni tuseme tu hata kubuy sukuma guys. Out of all that money, kubuy tu shopping iko shopping.
Na wewe, na wewe pesa ya harusi yenye ulipewa, mbona unaangalia hiyo 40K yenye nilipewa ati hiyo ndo ninunuliange kila siku? Guys, mbona yeye hiyo pesa ya harusi yenye alipewa haongelelei, anaongelelea yangu? Guys, nataka tu muone. Mi nikiongea mnasema mi ni mbaya, mjionee nyi wenyewe.
Guys, yeye anafanya mboka, yeye anafanya mboka zake, mi simuitishi do yake, si ni sawa?
Yeah, hufai kuniitisha.
Ona, sikizeni, yeye anafanya mboka zake, simuitishi do. Yeye alichangiwa ile siku sijamuitisha. Sasa imagine simple thing. Na mimi do yangu, mimi sikiza babe, sikiza.
Si eti hujaniitisha, si eti hujaniitisha. Ni venye mimi mimi sijakubali unikalie.
Mimi do yangu okay, si
Si eti hujaniitisha, ni venye mimi sijakubali unikalie.
kwani nimekuitisha?
Eh.
Nimekuitisha do kweli?
Eh, umeniitisha.
Sijamuitisha guys, hiyo nayo ni uongo. Sikizeni, ye alipata ile do. Sijamuitisha hata dururu hata moja nifanyie kitu. Aya, mimi ukitaka kukula kitu hapa kwa nyumba, mimi ndo babe, tutakula nini? Hapana, mimi sibai kitu. Mimi ndo na buy. Hata kama na buy managu na sukuma, I do buy babe. Last nimebuy lini, nimebuy chakula. Ana buy tu once once, once once.
Ah ah, acha kutuharibia hewa.
Ana buy tu once once. Aya.
Ai.
Kama saizi tunaenda shule, mimi ndo nalipa nini fare. Aya, tuseme kitu ingine, tumesikia njaa shule, na buy food, na buy lunch. Sasa guys, what is my problem?
Unajua sitaki kuongea, sitaki kuunfold kila kitu watu waone the bad side of you.
Ah.
I don't want to do that. The only thing yenye nilikuwa nataka ni ulearn as a man, ujue your place, your responsibilities as a man. That is what I want you to do. Mi sitaki kukuja, si eti ninakuja kukuaibisha, cause wewe utaona ni kama mi nakuja kukuaibisha hapa social media. Unajua we have an oath. It's us together until till infinity.
Hebu mi kwanza niende Mombasa.
Na if I will have to deal with this, if this is how I will guys, na kama hivi ndo like wewe ukikaa na mtu unamwambianga problems zake, ujaribu kuona kama atabadilisha.
Mi kwanza sijawahi enda Mombasa. Mi hebu acha mi nione machi ya blue.
Mimi nimemwambia hataki kubadilisha.
Mnaona? Ndio maana nimeongea hapa leo. And then mostly akikuja hapa ana play, mi sijui ndawaambia aje. Ana play the good side, hataki kuona nini zake, makosa zake. Anatakanga mi tu ndo nikuwe blamed at some point. Hata anakuja kuni set up kwa watu, watu waone ni kama mimi siko ni mtu mbaya or something like that. Anani set up kwa watu.
Tebu endo, hebu vaa nguo tuende.
That is not how it works kwanza in the first place. Unaona wakati unakuja kuniaibisha social media hivi ndo mi pia nakujanga kukuaibisha.
Vaa nguo, vaa nguo.
So next time remember to protect me. Remember to protect me. If it goes like this, ukiniaibisha pia mimi ndakuwa nakuaibisha the same way.
Tebu toa hii hapa hivi, nataka kunywa chai.
Guys, bora mi nishasema ukweli yangu ishanitoka. Hiyo imeshanitoka, hiyo ishaisha hivi.
Guys, the moment demo atakuja kwa maisha yangu ndo atarealize mimi am focused person. Me, I don't dwell on today, I dwell for tomorrow. Guys, the moment mtu anaelewa ako na akili vizuri, atakuja kurealize my life. Mimi I don't get this life for today only.
Okay, guys.
I get it for tomorrow. I know there is tomorrow and there is a day but tomorrow.
Guys, acheni niwaulize. So, now that he is focused about tomorrow, mimi nafaa kukuwa mimi ndo huwa na spend every time because I'm not focused about.
Where are you spending any time, babe? Surely.
Ngojea, unaona venye ananirukia.
Where hata yeye ana play card, ana play card bad.
I'm trying to explain. Hapana. Hapana babe.
Mimi guys, sijana nilibuy.
Jana ulibuy supper juu ulikuwa unakula. Lunch ulibuy juu huku kwa unakula, umeniachanishia hivyo nijipange. Juzi ukiwa na bro yako bado ni, sijui kazini yako bado nilikuuliza about lunch ukaniambia kula Indomie. Si uliniambia hivyo? Juzi jana kula Indomie. Juu Indomie ziko kwa nyumba sasa nitakuwa nakula Indomie daily.
Guys, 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 sikizeni, sikizeni niwaambie.
Ah, we uliniambia hivyo ama hukuniambia?
Wacha niseme, wacha niseme.
Just tell me, uliniambia hivyo ama hukuniambia babe? Haina haja tu argue. Just tell me.
Nisiku
Juzi na jana na venye kazini yako alikuwa hapa nikikuuliza about lunch uliniambia aje? Sema tu venye uliniambia.
Guys, okay, wacha tukue symbolized. Is Indomie, guys, Indomie is it a bad food?
Ah, we sema.
Guys, Indomie ni kitu unaweka tu kwa tumbo inakusaidia ku create appetite for tonight.
So nafaa kukulanga Indomie daily.
Hatujai kula Indomie for the night. We do it for the nini. Na so long as Indomie ziko kwa nyumba, kwani zimeletwa kwa nyumba kufanyia nini? Si ni za kukula?
Sikieni.
Surely.
Uzuri wako tu unajisemanga tu we mwenyewe unajisemanga tu. Guys, mmesikia? Kila siku nikijaribu kuitisha food ama nikisema nikiuliza tutakula nini lunch, kula Indomie. Indomie si ziko hapo? Kwani kazi ya Indomie ni gani? Kula Indomie.
Aya, snacks ndo hizi, snacks ndo hizi. Hizi zimekuwa kwa nyumba. Sasa hizi kula hii, anataka tu kila siku hizi si ni snacks.
Sasa hiyo ndo ningekula kama lunch.
Sasa guys, huwezi pika chai ukule na snacks. Hata na unashangaa nini? Acha.
Anyway, ni sawa. If you want me to spend every single day, that's fine. That's fine. I'll not even argue about that anymore. Yeye ana buy food tu saa yenye anakula kwa hii nyumba. Saa yenye anakula, kama akuli, hawezi jaribu kununua kitu. Ujipange.
Guys, listen. Mimi, okay, babe, hapo usikatae ni mimi nashughulikia. Mimi I pay nini tukienda transportation.
I also pay. I also pay.
Once to once.
It doesn't matter.
Once to once.
Tunalipa sisi wote.
Ni fair, ni fair. Once hata unaweza lipa once, once per week, once per nini hivyo.
Tunalipa sisi wote. Mimi kwani tunaendanga mara ngapi guys?
Aya, I does pay.
Tunaendanga mara ngapi tao? Like twice. Sasa akisema once per week, that means mimi nalipa once in a, like once a week, analipa pia once a week.
Haya, siku ingine ona babe, na hapo unadanganyilia, anadanganyilia.
Sijalipa fare.
Eh?
Sijalipa fare.
Ushailipa kwani nimesema hujalipa?
Sijalipa, silipi tena. Utakuwa unalipa every time tunaenda, walai hivi. Kama unaweza kuja kudanganya sijalipa.
Aya, alafu story ya nini? Story ya food pia mi kwani sijanunua food? Sijanunua food.
Unanuanga time unakula.
Na utanunua hizo managu na sukuma kila siku.
Na nikinunua tukuli si wote.
Ah, mimi hakuna siku yenye unanunuanga ninakula.
Guys, huyu ananidanganyilia.
Wala mi nasema ukweli.
Huyu ananidanganyilia. Mimi nimebuy nyama hii nyumba pesa mara ngapi?
Mara moja hivi ile siku yenye mlikuwa na Kamambo, kama Kamambo hayuko huwezi nunua.
Surely.
Ile siku yenye mlikuwa hapa na Kamambo ndo ulibaingi hiyo nyama once.
Wewe unapenda kusema Kamambo kwa hii familia. Is he your Rafa?
Si ulikuwa unanunua juu Kamambo wako.
Is he your Rafa?
Mimi nikiwa like hata area anunue Kamambo akiwa, lakini asinunue mimi nikiwa.
Kamambo, mbona una keep on shouting Kamambo in this house? Is she your Rafa?
Ah, ukweli isemwe guys.
Is she your Rafa?
Mimi
Wewe unashinda ukishout Kamambo. We are works aside from Kamambo. Why are you talking Kamambo against our family? I first excited you.
Tunasema ukweli.
Ever excited you?
Kama ulinunua juu Kamambo alikuwa hapa.
Kwani wewe hukukula?
Kama Kamambo angekuwa ungenunua.
Unapendanga kuweka sided bad.
It's not about full responsibility. It's not about full responsibility, guys. It's about him being responsible as a man. Si ati una buy food two time yenye unakula kwa hii nyumba. That is what I'm saying, guys.
Sasa we, okay guys.
And then
Guys, let's do this. Let's do this. Nikupeka lift kidogo.
ile nyama yenye alinunuanga Kamambo akiwa hapa guys, hiyo ndo anaongelelea.
Ona.
Mnakumbuka time kutoka Kamambo atoke hapa ni lini?
How many times have I taken you outside to get for dinner? How many times?
Once. Ile siku ya chipo, only once. Nani anakuja?
How many times have I taken you to locate dinner?
Only once. Lini?
Unasikia sasa uongo, uongo, anadanganya.
Aya, niambie ni lini tena kama sio siku yenye tumeenda kuwatch football. Na ni wewe ulinichelewesha huko tukiwatch football, ukaniambia juu ni late, twende tu tukule chipo, twende kwa nyumba tulale. Hiyo siku peke yake, ni siku gani ingine umenipeleka out? Niambie. Ni siku gani? Wewe tu niambie tu wewe. Ona venye ananiangalia. Ona venye ananiangalia. Wewe niambie ni lini hiyo ulinipeleka out tena apart from hiyo siku. Tell me.
Ile siku ingine nilipeleka hiyo hoteli.
Hoteli gani?
Hiyo hiyo tu tulikuwa.
Ile siku yenye tulikuwa tunabaiwa food na kina nani?
Yes.
Hiyo siku nani alikuwa alipe bill? If it was not for my card, ilikuwa like late, hawakukuwa wanatumia kadi, ni nani alikuwa alipe bill hiyo siku?
Na si wewe ndio ulitoa kwa nyumba ukaniambia Pepe let me locate.
Si mnasikia guys? Si mnasikia?
Na mimi nimekutoa kwa nyumba.
Si mnasikia?
Hebu vaa nguo, vaa nguo babe, vaa nguo. But wacheni niwaambie guys, vaa wewe unaambiwa. Vaa nguo.
Mi ndo nilikuwa nilipe bill, but ameanza kusema like babe,
Hebu. Ana, anacheza tu, anacheza tu, anacheza tu.
hebu badilika, badilika tu. And then this guy is selfish, damn. Like sijui kama ushaona mtu mwenye ako na ubinafsi, anajifikiria tu yeye peke yake. Hafikiri mtu mwingine, hafikiri utasikiaje, utakuwaje. He only thinks about himself. You're very selfish.
Mimi I'm just economical, I'm not selfish.
You're very selfish, babe. Acha nikwambie ukweli.
I'm just economical in my life.
Wewe ujifikiria tu wewe mwenyewe.
Hakuna venye guys mtaniambia every day tukule nyama, every day we do expensive stuff and then we got a life. We got a life.
Na hii story yako ya kusemanga nyama unanunuanga saa ngapi kama unanunuanga huku managu kila siku?
Sasa managu, is it a bad food? Kwani ni familia ngapi zinakula managu?
Wewe umesema story ya nyama.
Guys, managu na nyama gani iko na protein? Kwanza hedi managu zina give balanced diet.
Guys, acheni niwaambie tu kweli. Mkamba is very toxic. To be honest, hata nyinyi mnaona he's very toxic. Na try kuleta point anarukia ameshaniambia sijui nini nini nini. Like hiyo nyama kwani ananunuanga? He doesn't buy that meat. Alibuy tu mara moja tangu tuingie kwa hii nyumba once. Na nijua alikuwa na Kamambo. Kama Kamambo angekuwa hapa angenunua hiyo nyama.
Mbona unashinda ukishout Kamambo? Ashai kukula.
Si ni kama mnakuanga mnakula nanga.
Anashinda akishout Kanambo. Kanambo is not here.
Ai, mi nasema ukweli. Mbona unabai
Hizi zimeshinda hapo. Mbona why is he shouting his Kamambo name is always in our tag.
yani ana prefer
Why?
guys, yani Yani ana prefer like kununua kamambo akiwa, but mimi nikiwa naambiwa kula Indomie kila siku, kula Indomie, kula Indomie, kula Indomie, kula Indomie.
Why she in our tag? Babe, long time ago we walked away from the lifestyle of our Kamambo. Are we now disturbing Kamambo knowledge here?
Guys.
Why are you collecting?
Guys, I want you guys to understand what I'm trying to say, guys. It's not about eti Kamambo was here ama he's here ama he's not here anymore. Wacha nikwambie babe, kama si venye mimi ni mkali hivi, singekuwa hata na shilingi kwa M-Pesa juu yako. Singekuwa nayo. Unaangalianga tu ile pesa yenye niko nayo, uangaliange yenye uko nayo. That is being selfish.
Guys, you know men don't talk a lot. Men don't talk a lot. I'll be demeaning myself to consume a lot of talking here. Because behind the camera, I'm a very responsible man. And if you want to call there me, guys.
Ati you are what? You are a responsible man.
Guys, let do this.
How how are you responsible?
Wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Nipe tu mwanadada mmoja akuja anifanya DCI one week. Atoke na information, aende aelezee who is Mkamba.
Si mnasikia guys?
Walai, juu huye mnamuona mzuri kwangu, but give me just only to come and understood me. One girl, one week to come and consume me and understand who is Mkamba in my life. Atakuja na story mzuri sana. Lakini sasa juu anawaambia everyone is playing a card, a card, a card, you see. Mimi najaribu ku make it understand that we don't have on always kitchen for today. We even have a think of kitchen tomorrow.
Ndio hiyo trouser alisema alinibaia guys, mami jeans. Guys, wacheni niwaambie, mimi nimeongea my side of story, yeye pia ameongea his side of story. If wewe ni mtu mzima na uko na akili zako, 1 plus 1 is equals to 2 equals to 2. Umesikia venye ameongea as a woman, kama wewe ni mwanamke, kama unaweza entertain kila kitu yenye Mkamba amesema, as in venye hata ameongea ukimsikiza, kama wewe unaweza entertain as a woman, mniambie. Na kama wewe huwezi entertain as a woman pia mniambie. Msiseme mimi ni mbaya. Ati just because nimesema ukweli sasa mi ni mbaya. Truth be told, na every time namwambia anisikii. Sasa heri nikuje tu niongee hapa kama mwenda wazimu ndio asikie kenye nasema.
Sasa babe, si uvae nguo tunaenda.
Haya. Sasa mtu kama sasa akikwambia ati tununue carpet lakini mi nitoe 3K wewe utoe 7K. Hiyo ni kumaanisha nini? Na yeye ndo mwanaume. Hiyo ni kumaanisha nini hata kama ni wewe?
Uvaa nguo tukunywe chai.
Unajua unaona kama kila kitu ni jokes. And babe, endelea kuchukulia tu kila kitu kama jokes. Uta regret na itakuwa too late. I promise you. 'Cause mimi nikikwambia kitu,
Sikia zile maneno anaongea mbele ya mwanaume wake. Huyu mtu ako in mission, ako in mission. Mnasikia?
unaona umeshanigeuzia.
Mnasikia zile guys, mmesikia?
Haina haja nikudanganye.
Unasikia napewa warning mapema. Guys, nafaa nikuwe careful. Nafaa nikuwe careful. This is a no-go zone. This is a black spot. Nafaa nikuwe careful guys.
Mimi nakwambia ukweli.
Oh, mmesikia? Mimi sijaongea. Mmesikia?
Mimi nakwambia ukweli.
Guys, be careful.
Guys, mimi mnajuanga sifichangi.
Me. Oh my goodness. Mi niko serious ya na niambia nikuwe careful.
Shida ni wewe. Yes, shida ni yeye. Anasema nini? If angekuwa hatuna hizo issues za responsibility, mimi ningekuja kuwaambia nini? Ningekuja kuwaambia anything about my man? Singesema anything. Na hiyo story haingekuwa ina exist. But it's because yeye ndo ako na hiyo shida, ndo maana sisi tuko na hii shida. Hebu nivae nguo.
Mshasikia na mmerekod hiyo.
Unataka tu nirekodiwe.
Mmenot. Mmenot.
Mbona wewe usirekodiwe?
Mmenot. Amesema yeye mwenyewe na hii nitaiongea. Babe, kuja urudie. Hawajarekod, kuja urukie.
Useme venye
Ati itakuwa ture kwangu sasa.
akiendelea hivyo hivyo ndo ukiendelea hivyo venye unaendelea.
Ni mbaya hiyo design.
Guys, Mi ni vitu mingi sana naweza taka kukuja kuwaambia hapa about babe, lakini sitasema.
Mnasikia?
Acha tu, let me be the bigger person. There's a lot I want to say.
Hii ni mbaya. Mimi nafikiria nimepata njiko.
Jiko ijakuja hapa kuteswa. Jiko ijakuja hapa kuteswa tafadhali.
Guys, the only difference between me and my wedded life Chichi is that it's trying to play an expensive card. Yet, I'm trying to believe expensive card are around the corner. That's the only difference we had together in this family. When I say today is managu, let do managu, we are a couple. When I say tomorrow is a rice, let do rice. Why she keeping nonsense and in every day is managu?
Babe, babe, guys, managu is not the problem. Guys, managu sio shida. Shida ni hiyo managu ananunuanga time yenye anakula.
Kwani tunakulanga kwa hoteli?
Kama hakuli hezi nunua, mi ndo ni buy kenye nina ni, hata si eti ni buy, naambiwanga pika Indomie, pika Indomie, kula Indomie, kula Indomie. Managu daily. Na aliniambia yeye hawezi nunua kitu ingine, the only thing anaweza nunua kwa hii nyumba ni managu. Aliniambia hivyo. Aliniambia yeye haekagi expenses mingi. The only thing anaweza nunua ni managu. Hivyo ndo aliniambia. Si clout. Mi nimekuja kuambia ukweli guys, napitia mengi. Napitia magumu jamani.
Guys, hapa nilibuy mayai. Mayai 4. Aka imeshinda hapa kwa nyumba 2 days ago. Imeshinda hapa kwa nyumba.
Kuja bebu nitolee hii.
Jana, wacha ni address watu wenye watanisikia.
One.
Jana mayai imekuwa hapa, bado iko hapa. Jana nikamwambia please pepe, fanya aje nipigie tu hiyo mayai tukule pamoja na hiyo managu. Aeke allocation juu ya ka protein kidogo ya kuongeza nguvu kwa mwili. Akaniambia hiyo mayai ni yangu na hutakula.
Guys, unajua Babe, achanga kusema kitu.
Sasa mimi guys, hiyo is that a couple.
Semanga ukweli kitu venye iko.
Si nimesema ukweli.
Hizi mayai ulibuy zilikuwa 4. Mbili zako, mbili zangu.
Zilikuwa 4 last 2 days ago.
Ni kweli? Mbili zako, mbili zangu.
Sasa zako kwani tumeanza kushare food in this family?
Sasa guys, akinunua mayai 4, si mimi nafaa kula mbili yeye mbili ama nini aje?
Aya, akapika hizo akapika mbili.
Nikakupikia, sema nikakupikia.
Tulikula. Hizo mayai zimekuwa hapa since last 2 days.
Mimi sikukula hiyo mayai.
Guys, no.
Hey.
Last 2 days.
Hey. Ebu mimi ninyamaze.
Hizo mayai zimekuwa hapa last 2 days. Hajakula, anasema hakuna food. Sawa, ati ni managu kila kitu. Kwani hawezi chemsha mayai akulie ugali? Sasa guys, mnani understand? Ni understanding. Aya, hawezi chemsha mayai akulie ugali. I am getting to understand the reality of the story.
Yaani mimi hata najaribu kuongea.
Mayai bado iko hapa, hajapika. Jana anasema hakukuwa na chakula, mayai ilikuwa hapa. Indomie ndo hiyo. Kuna nini? Kuna snacks.
Guys, ngojea.
Sasa guys, kwani mwanadada anataka kukula nini huyu?
Guys, hizi mayai alibai tukule asubuhi. Una get? But mi sikupika mayai yangu, nikampikia yake yeye akakula. Mnanielewa? Hizo mayai guys, kama ningepika bado angekuwa anapigia hesabu kwa hizo mayai. Nataka muone if he's a focused man. If he's focused like he claims, just try to understand. Hizo mayai kama ningekuwa nimezipika bado angekuwa anazipigia hesabu. If he's focused as he claims.
Guys, listen. Sasa ye kila siku ni kuongelelea chakula, chakula, chakula. Ana perspective ingine kwa maisha.
Kwa sababu
Kwani ni kukula tu, ni kukula tu, hatuna kitu kingine ya kufanya kwa maisha.
hapana, shida si kukula tu, hiyo kukula yenye tunafaa kukula.
Ni chakula gani basi unataka tuelezee watu wangu ndio tuweze niweze? Unataka nini? Nilimwambia atengeneze menu ndio tukue economical.
Unajua
Nilimwambia atengeneze menu at least Monday ananiambia Pep tutakuwa tunakula ugali managu. Anatengeneza ingine.
sasa wewe uambiliki.
Siungoje, siungoje.
Sasa guy, unaona?
Guys, kama mwanadada, kama mwanadada, guys listen.
Guys, hey, yeye haambiliki. It's easy for him to say nimwambie, but ikifika kwa ground ninamwambia.
Sasa umeandika, si kuambiwa.
No, it's
Nilimwambia huwezi kuja sana kila siku umefeel tumbo sit, imetaka hii, imetaka. Itakuwa budget less.
economical kwa food, yeah, economical kwa food guys.
Listen, listen, listen guys.
Food as a man.
Sasa nikamwambia guys, hakuna mali, hakuna procedure ya kuishi. Guys, listen. Nikamwambia aje, Nikamwambia aje atengeneze kama anataka hivyo, ati asikule sijui juu ya kusema kila siku sijui babe twende out, babe tukule kuku, sijui tukule nini, itakuwa expensive. Nikamwambia aje, nikamwambia aje.
Unajua babe, Unajua ingekuwa like kwa hii
Sasa si ungoje niongoe, mimi naongea na wewe unakuja kuingililia.
hakuna kitu una make sense nayo. Hakuna kitu una make sense nayo. Ingekuwa ushainunua kitu different apart from hiyo managu kwa hii nyumba, ingekuwa ime raise alarm. Design yenyewe ningekuwa najua like babe at least once in a while ananunuanga kitu fulani. Mnanielewa? But yeye kama si managu guys, ni ukule Indomie.
Unataka niwaonyeshe hapa hakuna fruit?
Kama si managu,
Niwaonyeshe hapa hakuna fruit unaweza chew.
Machungwa.
Sasa machungwa si fruit. Ah, huyu ananiekelea.
Ah, wewe umesema fruits. Ungesema niwaonyeshe hapa hakuna machungwa.
Is machungwa not fruit anymore? Guys, I'm locating away from this industry. Like machungwa is no longer a fruit anymore. Oh gosh.
Guys, mimi sikukuwa nataka ikue iescalate hii design. I just wanted him to know his mistake and learn. But hataki kulearn, hataki kuisikiza, ajaribu kuidigest. Ye kenye anataka ni kuargue cause hayuko ready kuchange hizo vitu, mnanielewa? Hayuko ready kuchange. Ndo maana yeye nikijaribu kumwambia kitu anaruka, anaruka, anaruka. Mi nataka tu asikize, alearn, ajaribu kubadilisha hizo vitu kidogo kidogo. Mnaelewa?
As a woman, guys, yesterday nikamwambia babe, because we have a limited water inside the drum. Fanya hivi, panguza tu viatu, alafu fanya hivi uoshe shati za shule.
Haya, hizo viatu nimepanguza ama sijapanguza? Nizilete uone kama si safi. Nizilete zote. Acha nizilete. Mimi najua sitakangi kuwekelewa vitu.
Shati hajaosha. Jana yote ameshinda kwa nyumba. Mimi nimetolerate myself in the church.
Hata si church alienda guys, na sitasema mahali alienda. Hakuenda church na sitasema mahali alienda. Si hizi viatu zilikuwa hizi si ni safi hizi? Hizi si ni safi? Zilikuwa zinakaa hivi jana. Haya. Zingine ni gani? I will prove a point. Hizi zilikuwa zinakaa hivi venye zinakaa.
Lakini siwe ni mwanadada.
Zilikuwa zinakaa. Hapana, sasa unaona unaanza kugeuza tena ya nini? Mbona unaanza tena kugeuka? Ni juu unataka mimi nikae kama mtu mbaya, unanitafutia makosa lakini unapata sina makosa. Unajua sasa guys, makosa mbili, makosa na makosa iwezi patana guys. At least mwambieni tu akubali.
Ndio maana ndio maana nilimwambia to head up this issue of me doing in the family. Do this, fanya hivi, achukua karatasi.
Haya, sasa
Ah, si ungoje nimalize. We umeongea full stop mzima.
mi nasikia kuongea hata bado sijaongea.
Ah, sasa mnaona she doesn't give hierarchy to me.
I want to talk guys.
She doesn't give responsible man to talk. She doesn't give me time to talk. It's all about talking, talking, talking. Talking, talking, talking. Guys, I wanted to tolerate this. Nikamwambia everything in life inakuanga soft in a way enye anaweza sikizana. Nikamwambia if at all utaki hii na hii na hii, tukuwe na balanced diet in this family. Chukua karatasi. Hata mahali nilikuwa nafanya tulikuwa tunakula hivyo. Chukua karatasi, andika Monday is ugali green. Sawa. Aya, andika Tuesday is rice beans. Andika Wednesday is chapati. Andika is chapati na dengu. Andika Thursday is mukimo. Is mukimo. Mukimo and Ngoja, ngoja.
Asifu unaweza buy. Asifu unaweza buy.
Sasa mimi naongea wewe unaingililia.
Ah.
Mimi nilikwambia hivyo.
Haina haja tudanganyane.
Mimi nilikwambia hivyo. Nikamwambia Thursday andika mukimo hivyo na kanyama. Aya, Friday nikamwambia let's repeat ugali. Let's bake ugali, carbohydrate. To repeat ugali maybe cabbage. Aya, hivyo Saturdays let's do nini? Pilau. Let's do pilau Saturday. Aya, Sunday let's locate ourselves to chapati.
Nasikia tu kucheka.
Nikamwambia andike hizo vitu zote hivyo andike. Sasa ndio at least mi nikitoka kwa nyumba najua ni hii. We share the bill. Tu share the bill ama natoa. Andike hivyo. Sasa yeye ni kila siku sibai na buy managu na buy managu. Mimi ni mtu responsible guys. Mimi ni mtu wa majukumu. Sasa utakuwa aje unabuy hii unabuy hii. Sasa yes.
Nilimwambia andike hizo vitu. She doesn't do that. Anataka tu kila siku ni kuenda tuna meet wale tuna hivi tu.
Angekuwa ashainunua hiyo statement yake ingekuwa ina make sense. Lakini for as long as anunuangi.
Si unafanya hivyo kitu ya kwanza wewe usikizangi. Mimi nilikwambia ufanye hivyo, hujaifanya hivyo. Sasa ungekuwa umefanya alafu unaniambia pepa ndio huyu uliniambia niandike uko wapi? Hujaifanya hivyo 2 weeks down the line now. Kila siku unasema I don't do meal, I don't do meal. Sasa hizi sio ni chai umekunywa, you tolerated. Hii nilibuy tu. Tumekula. Haya, tukitoka hapa.
Damn, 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 damn.
Hata ni
Mi zuri nishawaambia ukweli, mmekaa mkijua ukweli guys. Mimi ninajaribu kumwambia hapa tukiwa wawili ashikanishe, anajifanya ashikanishi kenye namwambia. So at least mi nishaongea imenitoka. Mimi hiyo ishanitoka.
Nisaidie hizo viatu.
Uliambiwa na Nyakwar, usipokuwa responsible watoto hawatakufanana. Ukweli.
Guys, umesikia hiyo point? Umesikia hiyo point? Ha, huyu tutasikia mambo mengi kutoka kwake. Umesikia hiyo point? Guys, you need to know the best point. Kuna hapa exclamation marks. Umesikia?
Ni ukweli, si unaona wanakwambia ni ukweli.
Guys, umesikia hiyo point? Kuna point mbili hapa nataka mark.
Ah, ni Nyakwar alisema.
Kuna point hapa, hakuna mambo ya Nyakwar.
Ni Nyakwar alisema guys, Nyakwar ndo alisema guys, mnakumbuka tukiwa kwa hiyo live, Nyakwar alimwambia usipokuwa responsible man watoto hawatakufanana, na nimerudia na naweza ongeza volume.
Hakuna mambo ya Nyakwar. Guys, mmesikia?
Ni ukweli, sio nakwambia ni ukweli.
Mmesikia?
Nyakwar alisema hivyo.
Mmesikia? Mmesikia? Guys, hapa kuna ingine hapa mmenot. Kuna ingine hapa amesema nikiendelea hivi. Repeat? Repeat.
Oh, unataka nirekodiwe alafu nianze.
Repeat. Guys, mmesikia? Haya, kuna point ingine hapo amesema watoto hawatanifanana. Mmesikia? Hiyo ni ya pili. Na sisi ni watu tumeoana na tukaekana rings. Mmesikia? We need to mark the
Yes, the point is akuwe responsible. That is the point. Aache kufocus na hiyo ingine, afocus na responsibility. Mbona amefocus na hiyo ingine ameachana na responsibility? The point is akuwe responsible, aache kufocus na hiyo kitu moja.
Mimi nimewaambia,
Lakini babe, acha kukuwa stingy na kukuwa selfish.
mimi nimewaambia aje?
Acha kukuwa stingy.
Ngoja niambie watu. Nimewaambia
Na usivae hii shati. Si ni ile ulivaa jana?
sasa na hujaosha nguo na kulikuwa na time ungeosha hata shati mbili surely.
Na si hapa kwa hii nini, kwa hii nini yako si kuna mashati. Si kuna manguo hapo ndani.
Boxer ni chafu, nini socks ni chafu.
Sasa umeanza guys.
Mwanaume ametoka kwa nyumba na iko na mwanamke.
Sasa unajaribu kutwist maneno guys, anajaribu tu kutwist for real. Hiyo ni kukasirika juu ya kuambiwa ukweli.
Acha niwaonyeshe.
Hata ukikasirika ukweli bado itasemwa.
Acha niwaonyeshe. Guys, hii ni cakes. Hii ni cakes. Ziko na 3 days kwa hii nyumba. Hizi ni cakes ziko na 3 days. Jana anasema hakukuwa na chakula. Kwani huwezi bite hizi?
Si mtu anafulia boxer zake kwa bafu. Kwani mtu anatoanga boxer anaacha zikiwa chafu?
Hata nimechoka.
Si unafaa kufulia kwa bafu? Mimi sinaoshanga panti zangu kwa bafu. Hiyo si food. Kwani cake ni food? Sasa keki ni chakula guys. So nafaa kukula hiyo keki kama lunch na siku ipite. Mi yani saa ingine hata nafaa kuinama siku ipite guys, kama mtu hana chakula, kama mtu hana bwana.
I'm just a romantic guy.
Where? How are you romantic?
I'm just a romantic guy wasted on a serious woman.
How? How, where?
My romance, I can't believe it's been wasted on a reckless woman. Oh my goodness. Oh my God.
Mtu akienda bafu anaosha boxer.
But I pray, I pray, I pray, oh my God, to change my wife, to locate my romance.
And get serious on this matter because we don't live for today. We always have tomorrow.
Guys, ati sana bembelezwa.
And we cannot dare, we cannot dare for today.
Ona venye ananishika.
We cannot.
Ukimaliza ukuwe responsible, sawa? Ukimaliza hiyo maombi, sijui ni maombi ama ni nini, ukuwe responsible. That is my point.
Na ndio maana hata ile siku ya harusi hakuwa ako na shouting voice. Mimi nikisema hi Patrick Motonga, yeye alikuwa zile za Kimunju aliondokea.
Si mnaona? Si mnaona guys? Babe, this is being toxic. Wewe unajua venye unafanyanga mdomo babe, unajua. Sasa ebu fanya hiyo mdomo venye unafanyanga.
Sasa kwani kufanya hivyo kazi?
Alafu niambie guys, mtu amepanua hivi mdomo ni meno tu ndo unaona. Utakiss meno ama utakiss nini? Surely guys, niambieni tu juu.
Ameweza kutusi mwanaume wake. Ameweza kunitusi.
Alafu anasema eti niliondokea Munju. Hey. Ati yeye ni romantic man. Wewe ukimaliza kusema you are romantic, ukuwe responsible. That is my point. That is why nime open up hapa. Ukuwe responsible. Na lazima ukuwe responsible. If you want me to be motivated as a woman, you have to be responsible. If you want me to do my house chores as a woman, you have to be responsible. Lazima unionyeshe pia uko na effort. But wewe usitake mimi nikufanyie kila kitu kwa nyumba, nikufulie, nikuoshe vyombo, nikupikie, na wewe hauko responsible. Responsibility tu hiyo kitu moja tu peke yake, yani imekushinda kabisa. But wewe unataka mimi nikuwe responsible as a woman, nifanye everything as a woman.
Sasa umefua nguo gani na nguo unaitia mama fua? Surely na hizi makucha.
Nasema na si ni mimi namlipa, wewe unamlipa.
Sasa simulipangi kwani ile nani anamlipanga? Wewe na wewe acha kuniekelea kila kitu saidi yangu. Ndio ananiambianga mama fua anakuja huku.
Hey! Juzi uliita mtu wa maji achoteshe maji.
Ah.
Mimi nikadhania umempea do ukamwambia mimi ndo nitamlipa.
Ah.
Si ulimwambia hivyo, kumbe ulimwambia mimi ndo nitamlipa.
Hebu nipe socks.
Unajua unajaribu kuondokea, unajaribu kujifanya mjanja, but hiyo ujanja yako leo nimekukamata hivi pap, huwezi toroka hapa.
Hebu nipe socks babe.
Huwezi toroka hapa.
Hebu kunywa maji tuende wewe.
Leo nimempata.
Sasa juu.
Leo nimempata hivi.
Hebu
Anajaribu kuhepa anakosa.
Jumuiya, I cannot believe. I cannot believe, guys.
Imagine amechotesha maji, amejaza super drum. Mimi kukuja hapa nilikuwa nimetulia, mtu wa maji anakuja ananibishia. Nashangaa, ai, ni nani huyo ananibishia? Kutoka nje ananiambia eti bwana yako aliniambia niweke maji utanilipa. Nikamuuliza, ati alikwambia nitakulipa? Hajakulipa? Hapana, aliniambia wewe ndio utanilipa. Guys.
Hii ni yako.
Guys.
Umechukua yangu tena. Hii ni yake guys, oneni.
Jana nitafunguka niwaambie mali alienda jana.
Ngoja. Ngoja.
Niwaambie.
Ngoja. Kwani nilienda wapi? Unashinda ukisema si nilienda nikitoka church nilienda football.
Hey! Church gani? Ulienda church wapi?
Hii ni yako babe, hii jasho ni yako. Shika.
Ebu?
Ni yako guy, walai mimi situmiangi perfume. Hii jasho ni yako. Serious ni yako, shika. Ni yako please. Tolee yangu. Imagine ungefuafua utu tunguo tu.
Mimi siko hapa. Guys, mi siko hapa. Siwezi. Mimi kama wewe huwezi kuwa responsible, pia mi siwezi kuwa responsible as a woman.
Na kwani si sabuni ilikuwa?
Acha tuishi hivyo. Sabuni ilikuwa, mi sina nguvu ya kufua juu hata uliniambia nikule Indomie. Thank you.
Sasa nisaidie hiyo yangu basi. Hii ni yako.
Guys, mi siwezi kubali beba ni anitumie hivyo venye anataka kunitumia na kunibeba ufala.
Ah, ah, si baby unipe tunachelewa please.
Ukweli isemwe.
Nipe.
Mimi ninaweza fua na njaa, hata kama wewe unaweza fua na njaa, huwezi.
Shika. Ni tu.
Ati anakuja kusema sikufua, anakuja kusema sijui nini. Eh? Ye mwenyewe kama ni maji anaambia mtu wa maji aniwekee maji eti mimi ndo nitalipa.
Pesa msijali.
Hizo nguo zinaoshwa aje?
Mimi msichana tu mmoja akuje kwa maisha yangu one week, akuje atoke aelezee kuhusu Mkamba ni nani.
Hawawezi, hakuna mtu anaweza ishi na wewe kama si mimi.
A person who have a mature memory, was a mature memory of always thinking about the next step.
Hakuna mtu anaweza ishi na wewe kama si mimi.
Akuje tu kwa maisha yangu atasema ukweli. Mimi Kenya anasema yote, it might be truth or not true.
But mimi sipendi kujiscribe ati I'm true or not.
It is the truth.
Somebody come to my life.
Ni venye umejaribu kujitetea.
A test DCI. DCI.
Ni venye umejaribu kujitetea ikakataa.
Tumeni mmoja tu hivi, tumeni kamoja hivi, kakuja kwa maisha only one week to discover my living and my character. You get to understand who is me. Guys, juu munaona mimi ni mbaya and I have poor knowledge. I got you. I've been staying in this Kanairo since before and the little money I get, I'm very budgetable. Si useme tu upoteze upoteze. You got me.
Kwa hivyo kukula ni kupoteza.
Ah, acha nipandishe mama.
Na mbona wewe time yenye unataka kukula unabaingi food?
Ai, kwani time gani baby, si food unaweza pika? Ah.
Mbona wewe utakangi tupike hiyo time yenye unataka kukula una?
Si naweza pika, who is going to make the cook? Si ni wewe una make, kwani mi ndo na make? Sasa lazima nikwambie tunapika nini. I just wonder some.
Hapana, si hivyo ndo nasema like mbona wewe time yenye unataka kukula ndo unabai?
Hi ma'am.
Mkamba,
Yes ma'am.
Hebu shika uvae tuende.
how are you guys doing?
Nimesema.
Fine ma'am, we are collecting our body inside the knee, the salon today.
Hebu ni package.
Oh, not arguing, right?
Yes, that's and this quarrel within us. But we are going to solve it, ma'am. Couple deserve quarrel.
You guys are good?
Yes.
Yeah, we are. We are very much okay.
That's good. That's good.
Babe, umeona jeli yangu ilikuwa hapa. Nilikuwa nimeweka hapa juu.
Okay, guys. Ebu ambia Winnie atume flowers. I can't see her.
Hebu songa mama nione babe. Hebu songa mama nione.
Hmm?
Babes, usonge. How do I look, mom?
Oh, wow. You look good. Kwani unaenda wapi?
This is my nenda shule.
Is that a pajama?
No, it's not a pajama, it's a palazzo.
Okay. It's cute, but it looks like a pajama.
You know Really?
Yeah.
No, not.
Okay. Look cute.
Toka hapa na mimi nionyeshe mama yangu.
Wivu.
How do I look, ma'am?
You look good, my boy.
Pia kuja nisaidie kutoa hiyo.
How do I look, ma'am?
You look good. You look good.
Ah, it's a chin. It's a chin, ma'am. It's a chin.
It's not a pajama, right?
Not a pajama, ma'am. It's a chin.
Hebu toka.
Hey, boy, kuna spot hapa. Ah, hapana, wacha. Kuna spot hapa hivi.
Ngoja.
Umeweka marashi ndio hizi ona.
Guys, nimempata. So let's see.
Kwa hiyo suruali.
Hello, hi.
Hi, Winnie.
Uvae ile suruali nilikuwa hapa. Hapa.
Haya, pandisha watu watano ni wabuy breakfast.
Kuuliza hizo vitu.
Zinakuspray.
Sitaki maras. Men don't do maras.
Mwanaume nikinuka jasho.
Lakini si mmeniambia nipandishe Winnie ama ni Winnie mgani?
Yes, si watu watano ni wabuy breakfast ama mnataka nani? Mnataka president? Mtoto wa Odinga wabuy breakfast.
I don't know what that.
What do you want, guys?
Yeah, they thought you were actually. Guys, sio mwenye mlikuwa mnafikiria.
So hamtaki, hawataki? Yes or no? Nishuke.
Vipi, hebu jaribu kuvaa hii. Kama itakufit.
How many?
Vaa tu uone kama itakufit.
Wait.
Ni up how many people, please?
Five.
Five. So how much are you gonna give them?
Ile tu.
How much?
Sijasema.
Unavaa.
200 bob each. Hiyo inatosha breakfast.
And then how much are you gonna give host? Because you have to give host too.
Emi unatetea host na wenyewe hata hawajielewi. Si hawajiongei.
No, no, no. Si, naongea kwa niaba yao. I'm their mom.
Huyo ni mama yetu anaongea on behalf.
Sasa nyinyi hamjielewi, simkaribia hapa basi.
Wanajielewa, they are busy. You just tell me.
Anatoa suruali tunaenda Nairobi Winnie. Anatoa suruali yake.
You okay, Mkamba? Whatever you wanna say, just say.
Usiongee,
Utawapatia ngapi?
usijaribu kuongea.
Before tupandisha hawa watu.
Ndawapea 1000 bob yao.
Thank you. Now,
Ah, babe, aki usiseme.
Yes.
Nikwambia ukweli ma.
Ah, usiseme.
Sema.
Hapana. Hapana babe, aki
Sawa basi.
Mam niseme.
Usiseme, amekataa. No, usiseme amekataa.
Usiseme.
Sawa.
Hebu ikae hivi kwanza ni. I hope sitaonekana. Yaani babe unataka kuniaibisha.
Kijana.
Yes, morning. How are you?
I'm good. Sema namba yako.
0704.
Ngoja.
Hey, please ba, kindly hebu ba.
0704 520
Uko sawa ba.
446.
0704 5
520 446.
Lazima utavaa.
Mkamba,
Sawa?
wacha wapate hiyo breakfast haraka haraka waende.
Sawa.
Vaa viatu tena.
Amy, thanks so much. Nimepata. Winnie. Nimepata, nimeshukuru.
Okay, ukishapata una drop haraka haraka. Ukishapata una drop. Ukishapata una drop.
07.
Ni 0115. 0115.
07.
Inaanza na 01. 00.
8909.
Rudia.
0115 00 8909.
Sawa.
Hapo tu kwa glass. Kwa hiyo glass.
Sasa glass ni
Iko hapo kwa mira, kwa nini, kwa kioo, kwa nini, kwa dirisha. Nimechange outfit. Babe amesema nivae hii.
Hauna ile app ya kutuma haraka haraka? This one is taking too long.
Niko sawa. Eh?
Hebu enda.
Unajuanga brush yako ama unatumianga ile tu yenye umepata?
Nyingi. Hii ni yangu. Eh?
Eh,
Ni yako? Oh.
ni yako.
Oh.
Kai, umepewa warnings.
Si wewe ndo umeshika aga. Umeshika 3 kwanza.
Ukipata sema.
Bado hujafika.
Usifanyie nini nyasha.
Violet Nandwa.
Yeah.
Guys, tumeni lapi moja.
Niangukapo mimi nitasimama tena. Bwana niwapo
Thank you so much Amy na Winnie. Thank you na hosts. Asante sana.
Next. Na guys mnifollow. Next, pandisha mwingine.
Winnie, tumia ile app ya haraka haraka because we need to give Mkamba space. This one is taking too long.
Sina app, sasa nitafanyaje?
They want to do their content, not this.
Okay then.
So please try to be fast. Kwani ameenda wapi?
Ako hapa ana brush meno.
No, not Mkamba. This girl.
Oh, I don't know.
Haki kweli Emi ametoroka haki mimi haki na venye amenipandisha tu ameenda.
Hata si ameenda hajatumia kina Mkamba pesa. Faith. Faith sema amekasirika. Amekasirika mbona? Shuka. Si nyinyi ndo mlisema ni Winnie. Mlisema Winnie, Winnie up Winnie. Ah, mna up Winnie wa Temu.
Asubuhi mapema mtu gani?
Winnie wa Temu. Huyu ni Winnie wa Temu guys. Ama wa
Hebu nisaidie kunitolea hii.
Niliongea vibaya aje? Sikuongea vibaya. She was too slow. Sasa niliongea vibaya nini? Alikuwa anafanya pole pole, wewe alikuja followers bana.
Oi, ameniona akamurife.
Eti mi nimekuwa harsh. Ah, sorry basi. I'm sorry. But she was too slow, guys. Alikuwa slow. I was too harsh. I'm sorry.
Hivyo ndo nasema, will you just me over and over again?
Amesema I was too harsh. Kiria ni msichana wa Raila. Walai, mi nilifikiria hivyo. The way comment section were like, up Winnie, up Winnie. Oh my goodness. Kumbe ni watemu.
Nakaje?
Eh, mtu akitaka followers anatuma pesa kwa host. Unatuma pesa kwa host kwanza.
How do I look?
Yeah?
How do I look?
Welete kofia yangu. Mama huyo anachukua kofia yangu.
She's your wife.
Ah, chukua kofia yangu yangu inakwanga overshape.
She's your wife.
Nataka kufunika.
She's your wife. She's your baby girl. Okay?
Vaa viatu tuende, tutachelewa babe.
Msaidie soap.
Kitu yako ni kitu yake. So
Zako ni zangu, zangu ni zangu.
jibambe. Yeah, exactly. Jibambe my friend.
Zetu zangu ni
Nani alikwambia oe? Mwenye alikwambia oe ni nani? Jibambe.
Kweli. Vibaya.
Amy, si mnapenda za bure? Za bure ni Amy, si mnapenda za bure. Za bure ni nini my dear?
Hebu tuende, twende, twende. Time, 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 bad time. Najua last time tulianza saa 5 tukamaliza saa na bado unaenda kuundwa nywele, si ndio?
At least for the first time ukae na mimi kwa salon nikitengenezwa. Hey babe. For the first time unipeleke salon. Ukae na mimi nitengenezwe.
Hebu nisaidie hiyo mafuta.
Iko? Ndio hiyo.
Poa.
Navaa sweta. Lakini sasa kuna jua nitabeba tu.
Hebu vaa hii.
Hii nitabeba naenda kuvalia mbele.
Betty ulisemaje? Betty alikuwa anataka breakfast.
Haki Emi, Mi nilikuwa nimekujia breakfast.
Sasa mtu wa breakfast amemrifi.
Ameniona akamrifi.
Amemrifi. Wamesema was harsh.
Unanipenda? Nitumie
Kuna tuji.
Niko na toothbrush lakini nataka kutumia.
Naenda kuosha meno.
Alikuwa anataka breakfast. Breakfast too.
Hebu nisaidie kuzima hii. Zima twende. Zima, zima.
Mzime uko live, lazima wifi.
Zima nini? Zima
Betty unini box nitakutumia hiyo breakfast.
Sawa Emi.
Baby unaenda na
Ah, mimi sibebi.
unajua venye tao kuna kuwa na baridi.
Mimi sichezi.
Oe, kijana,
Yes.
huyo mtu amekuwa hapa ameenda wapi? Na alikuwa ananunulia watu breakfast.
Oh, kuna huyo Winnie alikuwa anabaia watu breakfast, sijui nini imehappen. Nilikuwa na Blast Mom ndo alikuwa na control the State House.
Watu 80,000. Lakini sometimes unasikianga watu wanachezwa. Wewe unacheza na watu 80,000 eti kila mtu 200 200, sio mtu ametudanganya. Unajua guest imejaa.
No, alisema karibu nimwangushe tu because it was not even making sense. Eti unapanda kupatia watu 5.
But you cannot buy 8,000 people breakfast. You think it is easy?
Alisema watu 5.
Watu 5 hiyo si ni 1,000.
Watu 5 1,000.
1,000.
1,000, yes.
Alafu akakaa hapo apate watu 1000.
Exactly. Karibu nimwangushe. It's okay.
Hey, barakisha.
Angekuja atumie MKAMBA hata kama ni thao na amwambie MKAMBA ambie tu watu wa mfollow in good heart.
So ningoje uko.
Nilimwambia tumia kina MKAMBA.
MKAMBA kuja hapa
Yeah?
uambie watu wako tumepata accommodation
Yes.
na chakula iko provided kwa student.
Yeah. Guys, mnasikia? That's how I'm supposed to collect my body during the siren, guys. Let us go it and advertise.
Na hakuna kulipa fare, accommodation iko town.
Suppose Yes.
So wenye wanatoka mbali walikuwa, kuna watu walikuwa wananiuliza jana kama kuna accommodation. So accommodation iko na iko town, so hakuna kulipa fare na food is provided, breakfast na supper.
Yawa. Best huyo anaita je, best fix. Nikubali nilikosa nini? Si alidrop ye mwenyewe surely. Eti kubali ulikosa. Nilikosa wapi? Nilimpandisha bana. What are you trying to say?
Yes, sweet mom, with that 30,000. No, accommodation is 8,000 per month.
Alidrop mwenyewe bwana.
Tena.
Sasa MKAMBA, si uniombee followers basi. Mimi situmi unga, lakini niombe, sema tu watu wanifollow. Wewe ndio kusema.
Guys, follow Bossy, guys. Follow Bossy. If you are invitation.
Eh,
Guys, follow within 4 minutes tunatoka. 4 minutes. 4 minutes, guys.
Tunaenda shule alafu tunaenda huko. Enda.
Teremka nifunge mlango.
Nimebeba tishu.
Teremka beba hapo chini.
Ni Mkamba hajafunga nyumba.
Mwanadada ndo anafunga. Anabeba tishu.
Mwanadada unamwita my wife ndio anafunga nyumba.
Bila
Ile Mkamba ni kindi nako.
My wedded wife.
Not your wedded wife, your wife. Kwani uko na mwingine hujaoa?
Nilimwambia baya silali, baya silali yake. Baya silali.
Mkamba, when do you say my wedded wife? Do you have another wife you have not wedded?
Ni baya silali na viatu. Kofia.
Mkamba mwa twikivu vyo mwachianganaza.
Umeshafunga. Yeah. Best ya tunatoka kwa shika shika unimulike. Pia mimi naonekana.
Akijua imekudanganya usibebe sweta na kuhurumia.
Mkamba, kwani mnatumianga Hai.
Ufai kupozi hivyo. Nani alikufunza kupozi hivyo?
But Mkamba amefanya vizuri. Ingekuwa sio Mkamba hatungejulikana. Tumejulikana sana by the way. Mkamba, congratulations. Hey, guys, unifollow akiwa hajaanguka. Mkinipata live mna tu huko. Nione kama nitabai kaunga. Lakini mimi shinda sinanga kakitu sana. Nanulianga tu watu watano hivi wale wametap tap. Pia wewe ni follow sawa na kufollow back. Mi wanga na follow watu back by the way. Emi mambo.
Poa sana.
Yaani huwezi nisalimia noko hapa chini. Sasa ni nini?
No, unajua I'm trying to comment section wanani blame kwa hawajapata nini.
Unaona venye tunaangushwa kama unaona venye tunaangushwa kama Wanasema aje?
Wanasema ti Emi, guys, nimefanya
Emi si utap hapo ufinye manengani tano tu peke yake.
You know, let me tell you,
Ufinye manengani tano.
I told the lady, unasema
Yes. Ufinye hapo manengani tano tu.
nifinye nini?
Ufinye Baba Viki, ufinye manengani tano.
Manigan.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.